Nataka nikosoe Senator Kamau Profesa kwa kutaja mambo ya muguka ama miraa katika Mount Kenya East, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Hiyo ni kilimo yetu. Unakuta wakati wa zamani watu wa chini ilikuwa ni maskini, lakini leo tunataka iwe value addition, tuweze kutengeneza kama ni juice na chewing gum na zile vitu zingine. Kwa hivyo ningeomba senator, wakati tutaleta hiyo bill hapa, ningeomba vile nimekuwa nikisaidia nyinyi na kusapoti mbio zenu, hiyo bill ambaye wakati itakuja, ningeomba mnisaidie iwe maseneta 27 ama mara 30. Kwa hiyo Bwana Spika, nataka nikosoe Profesa Kamau, hiyo ni vitu ambaye ilikuwako hata wakati wa zamani. Kwa hivyo Bwana Spika, naunga mkono ndio tuweze kusaidika.
Senator Mohamed Faki.
Asante. Ni mimi Deputy Party Leader Alexander Munyi Mundigi.
Seneta Faki, hoja ya nidhamu ni juu ya nini?
Ni juu ya ningetaka kuuliza kama ni haki kwa Seneta Mundigi kusimama ndani ya bunge hili kutia sherehe kwa mmea ambao kulingana na Narcotics Act ni dawa ya kulevya, inahusiana na dawa ya kulevya, Mheshimiwa Spika. Na hata hapa bungeni Mheshimiwa
What is your point of order? Because I sikuelewi.
anapotosha taifa kwamba ni mmea ambao unafaa watu, Mheshimiwa Spika, kwa sababu mihadarati ni jambo ambalo limepigwa marufuku na Narcotic Act. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hii muguka.
Senator Faki, Senator Faki, Seneta Faki, ningependa kukujulisha ya kwamba hiyo mmea onda Senator Mundigi, have your seat. Simu your seat.
Thank you, Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa na kueleza ya kwamba huo mmea wa unatoka Mbeere huko Embu County ni mmea ambayo umehalalishwa na serikali ya Kenya katika Crop Act 2013 ulihalalishwa. Kwa hivyo labda ulete sheria ingine ya kuitoa kama kilimo, kama mmea maalum wa taifa la Kenya, basi ndio utakuwa kweli.